Sikufai, ukaniacha mudi kisa sina pei.
He, mdogo wangu umenisubiri sana. Eh? Pole sana. Ehe, sasa umenipigia simu sana. Mjomba wako kanipigia simu, sio ataka document, sio ataka chukua mwenyekiti, sio ataka. Sasa hizi document nakupa. Ila naomba usimpe mtu yoyote yule. Na usimuonyeshe mtu yoyote na sio nikwambiaje, lakini kiufupi ninachotaka hizi document ndo urithi wetu. Eh, hizi umenielewa? Kingine usimpe mtu yoyote. Akishakupa niletee mwenyewe. Si umeelewa? Au kuna kingine?
Kaka kwanza asante. Maana yule mwenyekiti kila siku alikuwa ananisumbua, siishi kwa raha. Bora tu ulivyonipa nikampa. Akishaniletea nitakurudishia.
Kweli hizi ndio nyumba zetu zenyewe hizi. Sawa? Usimpe mtu yoyote. Nadhani umenielewa. Usimpe mtu yoyote. Kazihifadhi, mwenyekiti aziangalia, akishaziangalia kuna mihuri ataweka, afu baada ya hapo utarudishia. Umenielewa? Umenielewa? Haya.
Asante kaka.
Mimi nawahi. Yaani nene moja kwa moja usimpe mtu yoyote ule. Sawa? Eh, zifiche kabisa yani.
Haya.
Usimpe mtu yoyote. Umenielewa?
Toke kwa vibe kwa na vibe chote. Nifike mkono program kizani. Kuna nini? Mbona ya. Kuna
Kwanza toa hiyo midude yako kwanza. Hakuna hata mtu hapa.
wewe sio unatoa hapo unaonekana.
Toa. Hapo ndo nimefurahi. Kila kitu kila siku unachoniagiza nikuletee, tayari nishapata. Nishagiwa na kaka, ndio nimekuletea. Nakuletea.
Document yao. Mjomba, usiniambie ushazipata.
Ndiyo, si ndio hizo?
Ndio maana mimi nakukubali sana. Mpango wetu sasa ushaenda kutimia. Yaani katika siku nafurahi mjomba. Leo. Siku ya leo nafurahi. Yaani siku ya leo nitakutoa out tukapate kidogo hata masoda masoda nini tukaingia. Ambayo nina furaha leo. Kwa hiyo amekukabidhi yeye mwenyewe au umeiba?
Kanikabidhi mwenyewe.
Mpige tano kwanza. Ndio mimi nakukubali wewe. Yaani siku ya leo kwa jinsi nilivyokuwa na furaha, nitakutoa out tukapate kidogo hata masoda masoda nini tukaingia.
Vipi tena? Mbona umekasirika hivyo?
Una uhakika zikaratasi kakupa yeye mwenyewe?
Ndiyo, kanipa yeye mwenyewe kwa mikono akasema nisimpe mtu yote.
Hapana, hizi sio document. Hapana, sio zenyewe hizi.
Ha?
Tatizo lako mjomba, wewe ni kielele. Hizi document sio kakubambikia. Dokumenti ambazo nilizokuhitaji mimi za hati za nyumba, ili tuweze kuchukua nyumba sio za kwetu.
Sasa mimi kaniambia ndo hizo kama nimpelekee mwenyekiti. Sasa tutafanyeje tena?
Ah, chukua madokumenti yako. Sio kamrudishie. Kazirudishe kule kule. Hizi sizo. Wewe hapo cha msingi cha kufanya, nenda tu kazirudishe, wewe mwambie tu mimi tayari nishazipeleka, si kwa mwenyekiti si nini basi. Lakini hizo sio zenyewe. Yule ana akili sana, ndio maana nikwambia tuwe naye makini.
Asante mjomba, mimi nitazirudisha.
Hawajanijua watu, maana wasinijue watu.
We naye kwa yeye utajua mwenyewe.
Uzirudishe hizo. Mipango yenyewe kila nikiseti na goma hivi. Huyu mtoto naye kielele sana.
We ulisema.
Oya kaka. Poa vipi? Kama kawaida. Hebu njoo kwanza. Njoo.
Yako.
Nataka simu yangu. Tutakuja kuonana wabaya kisa simu yangu. Mle ndani tunaishi wawili, wewe na mimi. Hakuna mtu mwingine anaoingia. Funguo tunapoweka tunajua wewe na mimi. Hakuna mtu mwingine. Na tumeamka wewe na mimi. Simu yangu iko wapi?
Hivi mdogo wangu umevurugwa sasa hivi eh? Bangi sasa zinakuchanganya kichwa. Mimi mambo ya simu wapi na wapi? Simu si ya kwako, mimi nichukue ya nini? Eh? Bangi zinakuchanganya kichwa. Na umechanganyikiwa na mademu.
Au sio?
Yaani zimechanganyika changanyika, yani ndio umezidi kuchanganyikiwa.
Oya, kaka. Kuna kitu ambacho sikielewi. Mimi nadai simu, wewe unazungumzia mademu. Umeona? Mimi nadai simu yangu, haki yangu, afu mimi unaniambia mademu sijui. Oya, sana unajua. Ile simu ile. Simu ndio inaniweka mjini unajua.
Ngoja kwanza nicheke.
So ucheke, nataka simu yangu.
Umesikia mimi bwana kuna wateja amekuja dukani. Kwa hiyo sitaki ukorofi, umesikia?
Au sio?
We ulisema sikufai, ukaniacha mudi kisa sina pei. Nipunguze mazoea, eti kwamba kwana mimi ulikosea. Sasa nadeka na raha nazijua, wewe pumbavu ni we ulisema sikufai.
Shoga yangu bwana nimekuona.
Vipi tena?
Safi.
Wapi?
Nenda gengeni hapo.
Niambie.
Shoga yangu. Wewe umerudi. Shoga yangu unajua Kiingereza? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nyumbani kuko kuna Mzambia. Kwa hiyo Mzambia huyo, maana mama mjengo akasema kwamba kila mpangaji wake ajue amekuja. Kwa hiyo sasa imetoka taarifa kuna mchango. Wapangaji wa mama mjengo wote tunabidi tukawa Kiingereza. Kaja lini siku ambayo muondoka wewe ndio kaja yeye pale kaletwa.
Kumbe nimekosa mambo.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Kwa sasa pale nakwambia bwana yule handsome nakwambia mzuri.
Wewe kama najiona.
Kwa sasa ukitaka mimi kunikera mimi shoga yako, umfuate yule bwana. Yaani tutagombana. Unajua tutagombana? Hey, wewe cheka tu. Lakini usiku ukija kumchukua mama na kuua.
Kwenye kuwa tena kwa shoga yangu wapi na wapi? Mimi nimekwambia namtaka wewe Mzambia wako.
Ndio hivyo sasa, habari kamili ndio hiyo.
Haya, niambie.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya shoga, kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi kwa nenda gengeni. Kwani ndio sasa ndio narudi nenda nyumbani.
Ndio naenda nyumbani, ndio nimetoka kwenye mihangaiko yangu.
Haya basi ndio hivyo.
Haya poa.
Za Mzambia wa kwangu yule.
Utajua mwenyewe.
Sioni mtu inakuwaje?
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Una uzoefu na mitaa hii labda?
Ndio.
Tafadhali njoo. Njoo kwanza nikuulize. Samani, nilikuwa nakuuliza kwamba unamfahamu labda mwenye mji huu?
Unataka nyumba, unataka chumba?
Mimi nataka chumba. Nataka chumba.
Sasa mimi ndo mwenyezi nyumba, sema shida yako.
Alafu unapokuwa unaongea na wakubwa inatakiwa uwe, yani akili yako ikae vizuri. Mimi ni makamu ya baba yako wewe, unaniambia na mimi ndo mwenye nyumba. Mimi nimekwambia namuhitaji mwenye nyumba. Wewe mimi ndo mwenye, wewe mwenye nyumba gani wewe? Eh?
Nimekwambia mimi ndo mama mwenye nyumba, sema shida yako. Kama hutaki nenda, sijakuzalimisha.
Alafu unapokuwa unaongea na wakubwa akili yako iwe inafanya kazi vizuri. Ina maana nyinyi huko shuleni ndo mnafundishwa huu ujinga eti? Wewe siwezi nikakuelekeza shida iliyonileta hapa. Mimi nimekwambia kwamba kaniitie mwenyewe ili nije nimuelekeze. Shida nini sasa? Mimi nimekwambia nataka chumba. Haya, bei gani? Chumba bei gani? Chumba bei gani?
Sasa haya ndo maneno nyoko. Oh, kitu gani?
Shida yangu mimi nataka chumba.
Kiswahili kigumu. English ndo sielewi.
Yaani hata kimoja. Sasa shida yako ni jengo, afu sasa ndio nyumba zangu. Nijibade bado kuongea kwa shida gani?
Kelele wewe, we mama mjengo, we mtoto mjengo, kuna mama anakuwa kama wewe. Yaani wewe umri huo na mimi ndo mwenye nyumba. Yaani unaongea kile mimi ndo mwenye nyumba. Kirahisi rahisi tu. Alafu hivi vitoto hivi cha 2015 hichi kinaona. Hebu kwenda mimi nisije nikakupiga hata makofi.
Kama hutaki nenda. Makelele tu hadi wapangaji wangu waliolala humo wanasikia kelele.
Wanashingia kelele mpumbavu. Hebu kwenda mimi nisije nikakupiga makofi, bora niondoke tu mimi. Yaani wewe umri huo uwe na nyumba. Wewe hiyo hela umetafuta muda gani?
Eni kucha wachawi wanga wanga. Sasa muniloge hata kidogo.
Watoto sasa hivi ni wajinga sana yani. Ehe, afadhali. Habari ya saizi bwana?
Basi ngoja nitakupigia. Ah, safi, niambie mzee.
Salama kwema.
Kwema.
Samani. Bwana una uzoefu kidogo na mitaa hii?
Ah, mitaa hii mi yote mimi Kontawa, mitaa yote mimi naifahamu.
Yaani afadhali manake nimekutana na mtoto hapa. Maneno aliyonijibu aisee mpaka kaniumiza kichwa changu. Yaani watoto wa sasa hivi ni jeuri sana. Mimi nilikuwa nimeelekezwa kwamba hapa kuna vyumba. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja nia na madhumuni nipate chumba. Basi nimekutana na kitoto bwana hapa. Kilichoniambia kwanza, hata tusipoteze muda, hebu twende kwanza.
Ndio.
Ikiwezekana uniitie huyu mama huyu nizungumze naye.
Umekiona kitoto?
Yaani ni kitoto kabisa, tena kinatoka shule kimepita humu humu humu. Nimekiita pale nimekisalimia, baada ya maneno mawili matatu na kioji kinaniambia eti mimi ndo mama, yaani kimenikela.
Okay. Ila si umesema unataka chumba?
Mimi shida yangu ni chumba tu.
Baba, umekipata. Hem, twende kwanza nikakione kwanza kitoto.
Basi haina shida. Haya, haina shida. Haina shida. Haina shida.
Nisubiri hapa hapa nakuja.
Hapana. Tena yule pale yule.
Yule
Yule pale yule.
Fatuma. Njoo Fatuma.
Umekiona kilivyokuwa na jeuri? Umekiona hicho? Si umekiona?
Kwa hiyo unataka kuniambia mtoto wenyewe ndio huyu?
Ndo huyo nilongo. Anapita humu nikamuita, kimesalimia vizuri, kimeamkia vizuri tu maskini ya Mungu. Na kiambia mimi ndo mama mwenye nyumba. Kinaongea kama kina mapengo.
Fatuma. Mama, nenda kapumzike basi basi.
Oi.
Niwie lazi mimi, niwie lazi.
Hebu niitie sasa huyu mama huyu mimi nizungumze naye. Maana nina siku ya tatu mwenzako nahangaika chumba.
Nisikie blaza.
Ehe.
Kaka, umekiona kitoto kilichotoka
Ndio hichi kilichotoka hapa hichi.
hapa kote sasa hivi ndo anaheshimika. Umeona nyumba hii? Umeiona na nyumba nyingine ile kule ile. Hizi zote nyumba ni za kwake. Sijui umenielewa? Yule ndiye mama mwenye nyumba, anaitwa Mama Mjengo. Sasa ulichokifanya pale ndugu yangu ni kosa kubwa sana.
Yaani sija kuelewa, unataka kuniambia huyu mtoto hizi ndo nyumba za kwake?
Aswa
Kapata wapi? Anakaza ulisi imekuwaje?
za ulisi, hizi nyumba ni za kwake, kakabidhiwa na kaka yake. Kaka yake naye ana hela, ila yeye hayupo hapa. Kwa hiyo yeye ndo anazisimamia hizi nyumba, wapangaji wote, masuala ya kodi, kila kitu anapokea yeye. Sasa wewe ulivyokuja hapa kusema ukamtukana tukana,
Kwa hiyo unataka kuniambia nifanyeje sasa mpaka dakika hii?
ila
Atanipa kweli chumba yule manake?
niachie mimi, mimi ndio Kontawa, maana mimi ndio mjomba wake.
Okay.
Kwa hiyo ana cha kunipinga juu yangu. Kwa hiyo kuwa na matumaini, unaweza chumba kukipata.
Basi mimi kwa namna nilivyovurugwa hivi ndugu yangu, naomba niende.
Basi sawa, ila si unapatikana katika mtaa wewe kesho njoo.
Yaani wewe uniambie nije saa ngapi nitakukuta basi.
Ah, kesho fanya kama mida saa 8 hivi mchana nitakuwa tayari nishamaliza.
Wewe bwana unaonekana mtu wa mishemishe, unipe muda maalum bwana.
Mimi nipo baba, saa 8 mchana njoo.
Haina shida.
Basi kuwa na jioni njema baba.
Basi haina shida. Haya, haina shida.
Haya.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Poa poa.
Basi uniombe msamaha huko kidogo.
Haya, haina shida, atakubali.
Haya. Haya, haya.
Ha? Mbona surprise jamani?
Unashangaa eh?
Sina taarifa kama unakuja.
Kwa nini umechelewa?
Nenda kununua futari.
Sasa una bahati. Bado kidogo tu nifunge. Wametoka wateja hapa zaidi ya wawili. Wewe unazurura tu. Futari gani mpaka saa hizi sasa?
Nenda kununua futari jamani.
Futari ndio muda wote huo.
Huko kuna foleni.
Aya sawa, tuachane na hayo. Tuje kwenye simu. Ile simu uliniambia ni ya mdogo wako. Sasa huyo mdogo wako mbona mpaka leo haji kuifuata?
Atakuja. Amesema atakuja.
Atakuja au sio?
Eh.
Sasa sikia. Nataka kesho au sio kesho. Nataka leo ukamfuate huyo mdogo wako aje hapa ili nijue kama simu kweli ni ya kwake. Alafu kitu kingine, nikijua kama ile simu sio ya mdogo wako, ile simu mimi nitamtafuta mtaalamu aifungue, na nikiona kama ile simu sio ya mdogo wako, oa, unaelewa mwenyewe. Kabla kutoa Modi Smart nilikuwa naitwaga Ino Champion Katoto. Sichekeshi hata kidogo. Shauri zako.
Sasa mbona unakuja bila taarifa?
Ah, kwa hiyo unaogopa nitakufumania au? Ila kama mimi ndo nimetoa pesa za ofisi hii na ofisi ile, nitakuja muda wowote. Okay, tuache hayo. Alafu mbona futari nyingi sana alafu tupo wawili tu. Wanachanganya ujue. Tuachane nayo. Hakikisha mdogo wako, sijui ndugu yako, rafiki yako anakuja kufata simu yake. Kama hajakuja, hey.
We ulisema sikufai, ukaniacha mudi kisa sina pei. Nipunguze mazoea, eti kwamba kwa na mimi ulikosea. Sasa